Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa mtaa wa Mwaja ndani ya manispaa ya Singida, amefariki dunia baada ya kudaiwa kukwamwa na kete ya mchezo wa pool table alikuwa akijaribu kumeza. Singida Online TV tumefanya jitihada za kuzungumza na familia ya marehemu huyo na kujua sababu iliyopelekea kifo chake.
Taarifa nilipokea usiku saa 9. Nikapokea simu, nikapigiwa, nikaambiwa hivi kwamba Hasani yuko hospitali. Alikuwa anatembea huko, akawa amemeza nani ya puli, kete ya puli. Sasa hivi kwa hiyo yuko hospitali amefariki. Kwa hiyo taarifa ndo nilipokea hivyo. Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tulimzika Ijumaa tarehe 11. Kijana wa umri ya miaka 22.
Majina yangu naitwa Mwasiti Athumani,
Ni nani?
mama mdogo wa marehemu. Siku hiyo mimi sikuwepo nyumbani, nilipigiwa simu saa 9. Nikaambiwa kuwa Hasani anaumwa yuko rufaa. Alikuwa anacheza puli sijui kawakawaje, akachukua ile kete ile white, akawa ameiweka mdomoni, ikapitiliza, ndo akapelekwa hospitalini huko rufaa. Hasani ana miaka 22.
Alikuwa anajihusisha na nini?
Yaani kuhusu kazi, yeye alikuwa tu yuko nyumbani anafanya biashara ndogo ndogo.
Jija wadile mufanga. Washula ng'ombe wendodima kumanyaka.
Alitokaga mzima, akatoa ng'ombe akaenda kuchunga pale chini.
Niwashula wendodimanga wajesuka,
Ulipofika muda wa jioni kwenda kutembea, akarudisha ng'ombe na kwenda kutembea.
muda wajesuka iwambili niwenda tembea niwenda tembea
Ndo hapo hajarudi tena. Akaenda moja kwa moja. Akaenda kupata shida huko huko na hajarudi.
kwenda moja kwa moja, kwenda wakashida kukojesuka.
Kuhusu tukio lililotokea, mimi kama master pool, kwa kama msimamizi, ilikuwa mida ya saa 4, ni mida ya kufunga pool table na grocery. Marehemu alikuja mida ya jioni, kuja hapa kuja hakunywa chochote, alikuwa amekuja alikaa tu. Walikuja alikaa mwishoni mwishoni akaanza kugonga gonga geti, nikamkataza nikamwambia usigonge geti, akaacha. Alivyoacha geti kugonga geti, tukafunga. Baadaye aliuliza marehemu, hiki ni nini? Kuna jamaa mmoja alikuwa pembeni hapo akamjibu ni mayai. Alipojibua mayai, marehemu akachukua ye mwenyewe akaweka. Yule rafiki aliyomjibu mayai akawa anamsaidia kuitoa hiyo white. Kwa siku na mimi nilikuwa nimeinama chini, nikaachana na kazi yangu ya kufunga pool table, nikawa naanza kutoa msaada kumsaidia marehemu ili kuokoa uhai wake. Kwa siku hapo tulishindwa namna ya kumsaidia, nikawa nimepiga simu kwa mdogo wangu anaitwa Jafari Abdalla Ali. Akawa amekuja muda si tumeshaondoka, tukaomba msaada pengine kwa mzee mwenye nyumba. Tunamwambia mzee mwenye nyumba, huku tumepata tatizo, kuna mtu kameza white, unatusaidiaje mzee? Mzee akawa ametoa msaada kutuambia mpelekeni hospitalini. Akawa amenisaidia mzee kumbeba kumweka kwenye pikipiki, na pikipiki hiyo ilikuwa ya Ibrahim, yule alikuwa anasaidiana naye nani kumpeleka naye mgonjwa. Mgonjwa tukaenda naye hospitalini. Kwa peleka hospitalini, marehemu alipofika hospitalini tukapokelewa vizuri na madaktari, weka mle ndani. Baadaye sisi tukaambiwa tukae mapokezi tusubiri majibu baadaye. Baada ya nusu saa tukahitajika, madaktari wakatuambia njoeni, wakatuhoji tena, tukawaambia vile vile kama tukio lilivyoanza mwanzo. Wakatuambia, wakatuandikia karatasi, wakatuambia nendeni mapokezi, mkitoka mapokezi mje hapa. Tulienda mapokezi, tuandikiwa karatasi ile. Baadaye tukarudi kule kwa daktari, tukamkabidhi ile karatasi. Daktari akatuambia nisubirini hapa nakuja. Alienda kwa mgonjwa mle ndani, akatuletea majibu, mgonjwa ameaga dunia, hatuko naye tena.
Ilikuwa saa ngapi?
Kipindi anaaga dunia ilikuwa kama mida ya saa 6:30. Ni tatizo la kete kumeza ndio lililomsababisha marehemu kuaga dunia.
Marehemu kwa jinsi hali aliyokuwa naye alikuwa ametumia kilevi chochote?
Kwa hapa hakutumia kilevi chochote, ila hivyo toka kule alikuwa ametumia kilevi. Alivyokuja hapa alikuwa amelewa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mwaja John Pascali amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Hii taarifa hii ya kifo cha kijana wetu Hasani nilipokea siku ya Alhamisi usiku mida ya saa 9. Nilipewa taarifa, nilipigiwa simu na balozi wa eneo husika kwamba kuna tatizo limetokea hapa, kuna kijana amemeza kete hii ya pool table. Baada ya hapo nilimuuliza, je, yuko hai au ameshafariki? Akaniambia ameshafariki, amepelekwa mochwari. Basi nilikaa mpaka asubuhi. Asubuhi ndo nikafika kwenye mji wa msiba, na kweli nikapata hizo taarifa ndo ziko hivyo, nikakuta watu wapo. Baada ya hapo nilitoa taarifa kwenye jeshi la polisi kwamba kuna tukio kama hili limetokea mtaani kwangu. Tulipeana ushirikiano na jeshi la polisi, tukakutana pale mochwari, pia na wao tukaungana na madaktari. Baada ya kufika pale tuliingia mochwari na mimi pia niliingia. Baadaye katika uchunguzi ikaonekana ni kweli amemeza ile kete. Waliangalia ikawa ndani. Basi madaktari walifanya jitihada za kuitoa ile pool table, nani ile kete, na walifanikiwa wakaitoa na tukaishuhudia. Kwa kweli yule kijana ndo alimeza ile kete ya pool table. Sababu kwa kweli sijazijua sana, ila wanasema tu alikuwa pale kwenye pool table akaichukua ile kete nyeupe wanaiita white, ndo aliweka mdomoni, mwisho wa siku akaimeza. Wakaanza kumhangaikia wenzake pale, ikashindikana, ndo wakambeba na pikipiki. Walikuwa vijana wawili Master Puli pamoja na kijana mmoja anaitwa Ibra, ndo walikuwa naye. Baada ya kufika njiani ndo akawa amefariki, ndo wakamfikishia hospitalini. Ila sababu hasa ya msingi sijajua shida ilikuwa ni nini mpaka ameze.
Singida Online TV pia hatukuwa mbali kuzungumza na jeshi la polisi juu ya tukio hilo.
Hiyo ni ajali tu ya kawaida, kama amemeza pete. Kuna vitu ambavyo sisi tunashughulikia polisi, lakini sio hili.
Okay.
Habari, naitwa Eliwaza kutoka Preslanza Microfinance, taasisi inayojihusisha na utoaji wa mikopo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Na leo nimekuletea fursa kutoka Preslanza Microfinance.
Je, wewe ni bodaboda na unahitaji huduma ya kifedha?
Je, unahitaji mtaji wa biashara?
Je, hauna fedha na unahitaji bidhaa kutoka kwetu?
Je, umepata changamoto na unahitaji mkopo wa dharura?
Preslanza Microfinance iko kwa ajili yako.
Tunapatikana Singida mjini.
Igunga, Kahama pamoja na Katoro kwa simu namba 0624136917. Preslanza Microfinance inainua vijana.